Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Nitakwenda kuomba. Kuna somo ambalo nitakwenda kufundisha linasema kupambanua roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kupambanua roho katika siku za mwisho. Kabla sijaanza, taingia kwenye maombi kwanza. Tuombe, tumkaribishe Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, ninasema asante Bwana Yesu kwa neema yako, kwa kibali chako, kwa wakati uwe Mungu. Ninashuka miguuni pako Yesu, ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mteule anayenifuatilia e Mungu kwa njia ya YouTube au ananifuatilia Bwana kwa njia ya YouTube, kwa namna yote ile ambayo Bwana umemuongoza kunifuatilia. Roho Mtakatifu, naomba ukajifunue kwake katika jina la Yesu. Natamka kufunguliwa kwa ufahamu wake wa rohoni, macho ya rohoni, masikio ya rohoni, Bwana apate kusikia na kuelewa. Roho Mtakatifu, naomba uniwezeshe kunena kile ambacho ni mapenzi yako. Ninawafunga wakuu wa giza na wakuu wa anga, maajenti na mawakala wa kuzimu, ninawafunga kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa wakati huu, ninakushukuru kwa majira ya Mungu, umenipa neema na kibali kusimama mbele zako e Bwana. Umesema unalituma neno lako lipate kututoa katika maangamizi. Baba, naomba ukaliachilie neno lako lipate kututoa katika maangamizi. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana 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 sana. Somo letu la leo ambalo tutajifunza kwa msaada wa Mungu au kwa msaada wa Roho Mtakatifu ni kupambanua roho katika siku za mwisho. Kwa nini ni muhimu kupambanua roho katika siku za mwisho? Twende tukasome kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 24. Fungua Biblia yako mahali hapo ulipo. Fungua Biblia yako Mathayo sura ya 24 na mstari wa 24. Ndio maana ni muhimu sana kupambanua roho. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Kwa nini? Katika hizi nyakati za mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa wapate kuwadanganya yamkini hata walio nini? Wateule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo katika hizi siku za mwisho shetani ataachilia manabii wake wa uongo, ataachilia watumishi wake wa uongo, ataachilia makristo wa uongo ili wawadanganye wateule waweze kukosa mbingu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wewe mteule kuwa makini, hasa katika hizi siku za mwisho, maana shetani amejipanga. Kuna mpango mkakati kutoka kuzimu kwa ajili ya kuwadanganya yamkini hata walio wateule waweze kukosa uzima wa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo sasa, ili tuwe makini, lazima tujue namna ya kupambanua roho. Ili ikija roho fulani tunajua hii imetoka kwa adui, ikija hii tunajua imetoka kwa nani? Kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Natumaini unanielewa mteule wa Mungu. Ni muhimu sana kupambanua roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende tukasome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 6. Fungua Biblia yako hapo uliponayo. Angalia hapa, tunaanza mstari wa sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anatupa tahadhari Mungu kwamba tuzijaribu hizi roho kwamba zimetokana na Mungu mwenyewe ama zimetokea kwa shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa utawezaje kuzijaribu? Utawezaje kuziona? Ndio hichi tunataka tujifunze namna ya kupambanua nini? Roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namna ya kupambanua nini? Roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha tuendelee. Cha kwanza kabisa, kwa wewe ambaye umeokoka, unamtaja Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakikisha uwe ni mtu ambaye unasoma neno la Mungu kwa wingi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakikisha neno la Mungu lipo kwa wingi ndani yako, kwa sababu lile neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo atakusaidia. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, mimi na Baba tutafanya makao ndani yake. Yohana 14 mstari wa 23.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Cha kwanza kabisa, hakikisha neno la Mungu linakaa ndani yako, Wakolosai 3:16. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakikisha neno la Mungu linakuwa kwa wingi. Unapoamka asubuhi, soma neno, omba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jioni omba. Hakikisha una neno lipo ndani yako kwa wingi kila siku. Hakikisha unasoma neno before maombi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Warumi 9 mstari wa kwanza anashuhudia pamoja na dhamiri zetu, ili uweze kuelewa kwamba hapa anayeongea ni adui, kwamba hapa anayeongea ni Mungu. Uweze kupambanua au kujua au kuelewa. Cha kwanza, neno la Mungu lazima liwe kwa wingi ndani yake, ndani yako sasa au ndani yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Likiwa neno la wingi, neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako, kitakachokusaidia kupambanua lile neno atakuwepo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hapa atakwambia hapa siko, hapa sio mimi. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe, kwa sababu anashuhudia pamoja na dhamiri zetu, Warumi 9 mstari wa kwanza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Natumaini unanielewa. Baada ya hapo kuhakikisha neno la Mungu liko kwa wingi ndani yako, kuna kitu ambacho ina maana lile neno linaenda kukaa katika vibao vya mioyo. Sasa shetani akitaka kumpotosha mteule, akitaka kuharibu vitu, huwa anaenda kukorofisha kule ambako kunatoka chemichemi za uzima kwenye moyo. Mithali 4:23, linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Kwa hiyo anaenda kukorofisha kule kwenye moyo. Afu angalia akikorofisha nini kinatokea. Tuende kwenye Matendo 28 mstari wa 26, uone namna ambavyo kukitokea uharibifu kwenye moyo nini kinatokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Natumaini Mungu akupe ufahamu upate kuelewa hichi ninachozungumza ni muhimu sana. Tuendelee. Anasema katika Mathayo sura ya 28 na mstari wa 26, anasema hivi, enenda kwa watu hawa uambie kusikia. Anasema hivi, akisema enenda kwa watu hawa ukawaambie kusikia mtasikia wala mtafahamu. Yaani anakuruhusu usikie lakini hautafahamu. Tutakuwa tunakwambia ndugu yangu, hapa umepotea, au hapa uko kwenye madhabahu ambayo haimpendezi Mungu, au hapa njia zako unazofanya hazimtukuzi Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa tunakwambia kusikia utasikia lakini hautafahamu. Afu angalia anachokwambia, kuona mtaona wala mtatambua. Yaani unakuwa unaona kabisa, oh, hapa ni hatari, lakini hautambui kwamba hapa kuna hatari. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa shida ni nini sasa? Kwa mstari wa 27, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa na masikio yao ni mazito kusikia, na macho wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Tunaona hapa Mungu anatusemesha kitu kwamba kwa maana mioyo yao imefanyaje? Imepumbaa. Kumbe shetani anaenda kukorofisha kule kwenye moyo. Anajua akiupumbaza moyo kwamba utasikia lakini hautafahamu. Utasikia lakini hautafahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia utaona lakini hautatambua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo utakuwa unasikia kwamba 1 2 3, unashindwa kuelewa sasa hapa ni Mungu ameongea, ni adui ameongea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini? Ameshaupumbaza moyo, ameshauharibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ili ushindwe kupambanua kwamba hapa ni Mungu au hapa ni adui. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma katika neno la Mungu, Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza anasema hivi, neno la Mungu lilikuwa adimu kwa wakati ule. Samueli tunaona aliitwa, akaitwa na Mungu. Samueli, Samueli akaenda kwa Eli. Kwa sababu gani? Madhara ya kuwa na neno la Mungu adimu ndani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno la Mungu likiwa adimu ndani yako, ni ngumu kupambanua, ni ngumu kuielewa sauti ya Mungu, ni ngumu kujua hapa ni Mungu anaongea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuhakikisha neno la Mungu liko kwa wingi ndani yako ili uweze kupambanua, kujua kwamba hapa ni Mungu anaongea na hapa ni shetani anaongea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana ziko sauti nyingi, lakini isipokuwa na maana ni mjinga kwake yeye anenaye. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Natumaini unanielewa mteule wa Mungu. Kwa hiyo utakuwa unasikia Mungu anaongea lakini uelewi kwamba hapa hivi ni Mungu ananisemesha mimi ama, yani unakuwa umebaki njia panda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unakuwa umebaki njia Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10. Tunaona hapa hivi anasema hivi, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana yake ile sauti, nitakuwa mjinga kwake yeye anenaye, naye atakuwa mjinga kwangu. Haleluya. Usipoelewa, usipojua namna ya kupambanua, unakuwa mjinga kwake yeye anenaye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini? Moyo wako ukipumbazwa, ukashindwa kupambanua sauti ya adui, ukashindwa kuelewa sauti ya Mungu, unakuwa mjinga kwake yeye anenaye, naye anakuwa mjinga kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini? Ufahamu umefungwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba Mungu akufungua ufahamu kwa jina la Yesu upate kuelewa, maana tuko nyakati za hatari. Tusipojua kupambanua roho, lazima tuombee macho yetu ya rohoni yawe vizuri, masikio ya rohoni yawe vizuri, ufahamu wa rohoni uwe vizuri, lakini pia moyo wetu uwe vizuri, uwe una neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani yetu, uwe unatoa chemichemi za uzima. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe, na Mungu akusaidie kwa wakati huu. Hakikisha neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako, maana Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yeremia 1 na mstari wa 12. Kwa maana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo lazima aangalie kule ndani neno lipo. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi nitakwenda kukuombea, nimefika mwisho. Nadhani utakuwa umeelewa namna ya kupambanua roho. Kama una swali unaweza ukanitumia message kwa WhatsApp kwenye ile namba yangu ambayo ipo kwenye description, ambayo ni 0756 988 670. Inapatikana WhatsApp, au unaweza ukatuma message kwa kawaida, nitakujibu. Au kama una changamoto pia hujaelewa mahali, karibu pia unaweza kuuliza. Kwa msaada wa Mungu, Mungu atatuwezesha kujibu sawa sawa na mapenzi yake katika jina la Yesu. Basi namrudishia Mungu sifa na utukufu, amenipa neema kusimama tena machoni pake. Twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba Mungu kajifunue kwa kila mteule anayefuatilia kipindi hichi au somo hili, Bwana, ukaonekane kwake katika jina la Yesu Kristo, ukajidhihirishe kwake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaalika uweza wako, naalika nguvu zako, naalika mamlaka yako, naalika ukuu wako, e Bwana. Mfungue kila mmoja, fungua macho ya rohoni, fungua masikio ya rohoni, fungua moyo wa kila mmoja apate kupambanua na kuielewa sauti yako na kuyaelewa mapenzi yako na kuelewa kwamba hapa ni adui anaongea au hapa ni Mungu anaongea. Mungu, ninaomba mfungue kila mmoja ufahamu wa rohoni, macho ya rohoni, masikio ya rohoni, na kusii Roho Mtakatifu ukaonekane kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha kila ufalme wa giza uliosimama kwa ajili ya kutia giza, uliosimama kwa ajili ya kuharibu mioyo ya watu hawa. Ninatamka kuumbiwa moyo safi, natamka kuumbiwa moyo mpya katika jina la Yesu Kristo. Baba, itengeneze tena mioyo yao Bwana, ikurudie katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako Yeremia 24:7, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukajifunue kwao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana, amen.